Hawanufaiki kwa kuwa yale mapato hasa mwananchi yanamnufaisha kubwa zaidi, atapata thuluthi ndogo tu.
Sasa unajua unapokwenda katika ngazi za juu, ukienda hospitali mwananchi atapewa huduma bure. Serikali pesa za kununulia madawa itapata wapi? Of course pato linaloingia kwenye utalii ndio pato linalonunuliwa dawa. Ukienda leo barabara, sasa pita Fuoni utakuta barabara lile linafanya nini? Linajengwa. Katika kujengwa barabara lile, unafikiri serikali pesa zile zinatoa wapi? Ni pato linaloingia katika utalii, serikali inafanya nini? Inajenga mabarabara. Leo katika umeme umetolewa bara mapesa chungu nzima. Of course tunapata misaada kutoka nchi za nje, lakini na serikali ina mchango wake mkubwa kutoka katika maeneo yale. Sasa haya yote watu hawayatizami, wanachotizama labda waingiziwe pesa mfukoni, ndio nakwambia hivyo. Lakini ukienda katika uchambuzi utakuta kwamba tuna huduma za maji tunazopatiwa, huduma za mawasiliano tunazopatiwa, huduma za hizo za umeme tunazopatiwa. Basi serikali ndio inatengeneza hivyo vitu. Na kwa kweli Hamisi, ukiangalia hali ya Zanzibar ilivyo huko vijijini tunakokwenda, tunakosema sasa hivi, ukienda utakuta kwamba huduma ya umeme upo, huduma ya barabara, barabara ziko vizuri kabisa kule. Kwa hiyo sasa hivi ni wananchi wao kuhakikisha kwamba wanazalisha badala ya kuagizishia tungule kutoka Tanzania bara, kuagizishia mboga mboga kutoka Tanzania bara, kuagizishia mayai kutoka Tanzania bara na Afrika Kusini na nje ya nchi, watu wafuge, watu walime, watu wanani, ili waweze kunufaika. Hao watalii wanapokuja, nasema hawaji na mayai, mayai wanayataka kutoka hapa. Hivi kuku wewe ukiweka nyumbani kuku nini?
Walime, mashamba yapo, si wanajenga nyumba.
Sasa ndio hiyo ni swala jingine, taasisi nyingine sasa ambayo inahusika na swala hilo.
Twende kwenye
Lakini mimi ninachoweza kusema kwamba wananchi wananufaika sana na kuwepo kwa utalii.
udanganyifu katika mahoteli.
Udanganyifu katika mahoteli mimi siwezi kulithibitisha hilo. Yeye anahisi kwamba kama pana udanganyifu au mtu yoyote ambaye anahisi.
Kama kamisheni ya utalii mnadhani upo huu udanganyifu katika mahoteli?
Sisi kamisheni ya utalii kama nilivyokueleza, hatuwezi kwenda hatusemi kwamba tunaenda kukusanya mapato wangapi wanalala na wangapi wamelipa. Kuna taasisi ambayo imepewa jukumu hili na kuna taasisi ambayo imepewa jukumu la kusimamia udanganyifu. Sasa bila shaka message yake itakuwa imeshafika katika taasisi hizo zinazosimamia masuala haya ya udanganyifu, ya kuzuia rushwa na kuzuia masuala mengine. Sisi tunachofanya ni kuwaleta watalii waje kwa wingi. Wamefika watalii pale 1000 wamekuwepo pale. Sasa kama hawaandikwi 1000, kuna taasisi nyingine ambayo ina jukumu ya kukusanya mapato kwa kupitia wale watalii 1000 waliolala pale. Hii sasa ndio iwajibike. Sasa mimi niseme kwamba message yake hiyo bila shaka itakuwa imeshafika, kwa sababu no, wanaosimamia mapato ni ZRB.
Wizara ya Habari. Lakini kipindi cha nyuma tu yule aliyekuwa sasa hivi naibu wa Wizara ya Habari, yule alikuweko kule utalii, tulimwona alikuwa akifanya ziara kupitia kwenye haya mahoteli. Hii inakuwa jukumu la nani hasa? Kamisheni ya utalii nyewe mnatakiwa msifanye ile ziara kupitia kule mahoteli mkaangalie.
Kama nilivyokuzungumza, moja ya nani ni jukumu letu ni kusimamia sera na mipango. Sasa katika kusimamia sera na mipango, kufanya hizi ziara kuhakikisha kwamba hoteli zinakwenda vizuri, hilo ni jukumu. Lakini swala la mapato, ukiingilia swala la mapato ni jukumu la mtu mwingine.
Sasa ndo suala la Abduli liko hapo. Pale mnapofanya hizi ziara hamuoni kama kuna udanganyifu? Watalii 100 huku mmeandikiwa watalii 50, kwa sababu si mnaona ile rate pale na
Na unachoweza kusema ili utrace mambo haya, uthibitishe haya ni swala la unajua, ili kumkamata mwizi lazima uandae mkakati maalum wa kumkamata mwizi. Huwezi ukamkamata mwizi tu ukamwambia wewe mwizi, huna ushahidi, unakwenda mahakamani kesho, huna ushahidi. Kwa hiyo haya anayoyazungumza ndugu yetu, mimi nimeambia kwamba taasisi zinazohusika zishafika, sasa zitatafuta hiyo ushahidi.
Ndio, na zinasikia
Sisi tu ili tuweze kujua hiyo, manake twende tukagonge sasa hoteli usiku, pengine tuingie usiku, si wanalala usiku wageni.
yote.
Tunakwenda tunagonga chumba kimoja kimoja, toka tunahesabu wangapi, toka tunahesabu wangapi, toka tunahesabu wangapi. Umeona vizuri?
Disturbance.
Sasa ndio tunajua kwamba kumbe hapa wamelala 1000, lakini huyu katupa funguo pengine 50. Umenifahamu vizuri? Sasa angalia hiyo kitendo hicho kwamba wewe umelala chumbani kwako, mtu aje akugongee na anakuhesabuni tu mko wangapi, anakwenda chumba kingine na wahesabu wako wangapi. Hatuyafikia hali hiyo, tufikie hali ya kuaminiana kwamba mwenye hoteli, sisi tunaelimisha wenye hoteli wahakikishe wanaweka jukumu lile walivyo, na mgeni anapofika kwenye hoteli anaandika katika buku. Kwa hiyo akishaandika kwenye buku, Yule mtu wa mapato anapokwenda atavuta lile buku, akivuta lile buku atajua kwamba hapa pana wageni 10.
Ndio. Anaangalia buku.
Kwa hiyo yule atamdai, bwana, mimi nahitaji kodi ya wageni 10.
10.
Otherwise mie uniambie kama kuna wizi, maana yake wanashirikiana baina ya hawa wanaoenda kuwakagua hawa wageni 10 na huyu anaosimamia mwenye hoteli.
Tuje suala lake jingine, mmevumbua vivutio vingapi hapa Zanzibar 2015 16?
Ndani ya miaka 5 kwa kweli sina takwimu hasa sahihi ya kusema kwamba tumevumbua idadi fulani ya vivutio, lakini nachoweza kumwambia ndani ya miaka 5 hii kuna vivutio vipya vingi vya utalii vimeibuka. Kwanza aangalie ule mnara ulioko pale Michenzani, kila ni kivutio cha utalii, nacho ndani ya miaka 5 hii ndugu zetu wa ZSSF wameweza kukijenga pale, na sasa hivi wanaweka kumbukumbu pale za Zanzibar.
Utalii.
Basi kitakuwa kivutio na imani kwamba kitapotangazwa vizuri zaidi, na sisi tunaendelea na jitihada za kukitangaza ili watalii waende pale kwa wingi. Kariakoo kile ni kivutio chengine ambacho kipo pale, kimefanyiwa ukarabati, lakini kimefanyiwa ukarabati kileo.
Kile kimefanyiwa ukarabati.
Zanzibar Park pia inaendelea kufanyiwa ukarabati kileo. Hivi ni vivutio vya utalii, lakini kuna mapango mengi ambayo ndugu zetu wamekuja, wamefika kamisheni ya utalii na sisi tumeyakagua na tukayaona yako katika hali nzuri, nayo vile vile hivyo ni vivutio vya utalii ambavyo vipo. Kwa hiyo tunachoweza kusema kwamba vivutio vya utalii vipo, lakini vile vya zamani pia navyo vimeweza kuimarishwa. Sina takwimu hasa ya kusema kwamba ni vivutio 10 au 20 ambavyo vipya hivi tumevigundua kwa sasa, lakini akifika ofisini basi anaweza kupatiwa hizo data sahihi.
Abduli, nataraji umejibiwa hapo. Mtazamaji, kama una swala au mchango, nambari yetu ni 0775 020447. Piga simu, tunazungumza kuhusiana na utalii. Wakati tunasubiri simu, kwa upande wa Pemba watalii wangapi wamekwenda, au wanakuwa wanakuja hapa wanashuka alafu ndo wanaenda Pemba?
In fact kwa sasa watalii wanapoingia Zanzibar tunahesabu umeingia Zanzibar. Akiingia Pemba, akiingia hapa, akiingia bandari ya Mkokotoni, ukiingia tu tunakuhesabu wewe umefika Zanzibar. Na
Na kwa upande wa Pemba kuna vivutio labda vingapi?
kuna vivutio vingi, ni vivutio vingi. Tuna kivutio ambacho moja kile ambacho kiko chini ya bahari ambacho ni very wonderful, ambacho nacho vile vile ndani ya miaka 5 hii tunayozungumza Abdul, basi nacho kimeanzishwa chumba kilichoko chini ya bahari.
Bahari.
Lakini pia tuna vivutio vilioko vya Chwaka ambavyo navyo vile vile viko pale. Kuna Mkamandume viko pale. Kuna popo wale wa Pemba wakubwa kabisa Kidike, nao vile vile ni kivutio kikubwa kinachokwenda. Lakini pia tuna Misali Island, kama umesikia Misali Island, ambapo ile Misali nayo ina vivutio muhimu na vingine viko chini ya bahari, ambapo ukienda chini ya bahari katika eneo lile la Misali, basi wewe mwenyewe unaweza ukasema kwamba mimi niko peponi kutokana na hali vile ilivyo kule. Kwa hiyo tuna hata ile miji ya Pemba nayo vile vile imekuwa ni vivutio kama ulivyokuwa mji wa Unguja, wa mji mkongwe. Kwa hiyo nao hivyo hivi pia ni vivutio. Lakini hata ile Pemba yenyewe ilivyo, watalii wamekuwa wanavutika nayo. Ukienda Pemba unakuta kwamba iko green. Green kabisa, manake iko kijani. Karafuu ni kitu muhimu sana, watu wanakipenda sana na viungo vingi. Watalii wanapokwenda kule wamekuwa wanavutiwa sana, wanasema tuko katika Green Island. Sasa hii Pemba yote general iko ni kivutio cha utalii.
Kuna changamoto gani mnakabiliana nazo katika kazi zenu hizi za utalii?
Changamoto haziachi katika mahala popote, lakini kwa upande wetu sisi tunaweza tukasema kwamba moja ni ufuataji wa sheria. Watu kufuata zile sheria. Sheria zipo, lakini kuweza kufuatwa hicho ndo kikwazo. Kwamba unaambiwa wewe usitembeze mtalii mpaka uwe na kitambulisho. Lakini kwa sababu mtu tu anasema kwamba pale mimi nitapata mapato, nitanufaika, basi Hafati taratibu hafati sheria ya kuhakikisha kwamba akapata kitambulisho, na ndio maana tunapotaka kuzungumza tukazungumza swala la mapapasi linakuwa swala kubwa sana. Ukienda sehemu zote za fukwe wanajua tu kwamba watalii wanakuweko katika fukwe, basi mtu anaingia tu kule kwenye fukwe anaanza kuzungumza na mgeni, nitakupeleka mimi Spice Tour, nitakupeleka Dolphin, nitakupeleka wapi. Mgeni naye yule kwa sababu pengine hajui yale mambo, anakubali, anachukuliwa na mtu ambaye hana kitambulisho, wanakwenda. Sasa watu wanaweza kufika mahala wakailaumu serikali kwamba serikali inawaruhusu watu kufanya kazi bila vitambulisho, lakini mwingine vile vile anaruhusu serikali inawanyanyasa watu, inawazuia watu wasifanye kazi wakapata hichi kitu kama hiki. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo kwa kweli inatukabili, na nasema kwamba changamoto hii zaidi inahusisha na watu kuto kufuata sheria, wanataka kufanya tu biashara kama kawaida, hawafuati taratibu zile na sheria.
Lakini kamisheni ya utalii, je, mnakaa na hawa mapapasi kuwapa ule mwongozo?
Kwa kweli sisi hasa tunaowatambua kisheria ni waongozaji watalii, na hawa waongozaji watalii wako chini ya mwavuli wa ZATOGA, Zanzibar Association of Tour Guide. Hawa ndio ambao wanapaswa kuenda hivyo, lakini pamoja na hayo kwamba ZATOGA tunakaa nao, tunashirikiana nao, hawa ambao hawamo ndani ya ZATOGA, ambao hawana vitambulisho, tumeshawahi mara nyingi tu kukutana nao na kuwapa taaluma kwamba wajiunge na ZATOGA, nao kwa kushirikiana na ZATOGA, tumeshirikiana na ZATOGA mara nyingi kwamba tunawapa taaluma hawa waweze kufuata taratibu hizi za kisheria, waweze kujiunga. Lakini kama tunavyozungumza ni changamoto. Changamoto hii kuweza kuiondoa kwa mara moja inakuwa si rahisi, lakini tunaamini tunaweza tukafanikiwa baadaye.
Mtazamaji, unaweza ukapiga simu, nambari yetu ni 0775 02 0447. Kuna mashirikiano gani mnayoyapata baina ya wale kwenye vile vivutio, kuna watu kule?
Ndio.
Nafikiri ushalelewa hilo swala. Mashirikiano gani mnayapata pamoja na nyinyi kupitia wale watu?
Sasa vivutio vya utalii kwa kweli kama nilivyosema kwamba vivutio vya utalii vingine viko chini ya serikali, vivutio vingine viko katika watu binafsi.
Vingine binafsi.
Sisi kama kamisheni ya utalii tunakuwa tuna mashirikiano ya karibu, na mashirikiano yetu ya karibu kwamba tunapofika katika vivutio vile, tukihitaji taarifa zozote wao wako tayari kutupa, tukihitaji kuona maendeleo wako tayari kutupa, tukihitaji kupata changamoto basi pia wako tayari kutupa. Kwa mfano kivutio hiki cha kanisani hapa ambapo cha Slave Chamber hiki tunakiita, utapofika tu pale mtu wa serikali, basi wao wako tayari kabisa kukupa mashirikiano, na mara nyingi wamekuwa wanafanya hivyo na wamekuwa wanaweka rekodi zao pia vizuri. Zanzibar Park tumekuwa tukishirikiana kwa mara nyingi, tumekuwa hata tukitangaza pamoja katika maeneo mbalimbali. Tour operator hawa mbalimbali tumekuwa tunashirikiana kwa pamoja katika maonyesho mbalimbali ya nje ya nchi. Kwa hiyo tuna mashirikiano ya karibu baina ya tour operator na sisi, baina ya wamiliki wa vivutio hivi vya utalii na sisi. Kwa hiyo hilo halina matatizo.
Kuna nchi moja nimeisahau, Zanzibar wamefungua ofisi kule. Je,
Unazungumzia India ambayo kuna eneo la Mumbai.
Tumsikilize mtazamaji. Mtazamaji, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ni nani na unapiga simu kutoka wapi?
Hapa unaongea na Mohamed Juma, niko Kibungu Zanzibar.
Mohamed, mchango wako au swali?
Mimi ujumbe wangu nitaka kumuuliza wewe kaka.
Uko hewani? Uko hewani, tunakusikia. Mtazamaji, unapopiga simu tunaomba tu tafadhali punguza sauti ya TV yako unapopiga simu ili tupate maelewano mazuri. Nambari yetu ni 0775 020447.
Ni kwamba ulikuwa ukizungumzia
Mtazamaji, hello. Mtazamaji,
unazungumzia hii eneo la Mumbai ambapo sisi tumefika hivyo. Sasa Zanzibar Commission for Tourism imekuwa inaangalia sana masoko yanayochipukia, tunaita emerging market, na masoko hayo ni masoko yaliyoko hasa
Mtazamaji, hello.
Naam, amesema salamu alaikum.
katika eneo la Asia.
Alaikum salam. Samahani kidogo.
Abdul bwana, nimerudi tena manake nimeona watu wanacheza na line.
Fursa wanashindwa kuitumia. Mheshimiwa, tuseme kama kweli mapato sisi tunapata ya kutosha Zanzibar, kwa nini kamisheni ya utalii mpaka sasa hivi au wenye kuhusika na utalii hawana hata ndege moja ambayo ina uwezo yani yao wenyewe kwa mali yao yenye uwezo kwa wageni hapa Zanzibar kuwapeleka nchi yani kutembelea hata ikiwezekana bara kwenye vivutio vya utalii? Kama kweli wana mapato, kitu chenye kuingiza kinajiimarisha, kama vile tunavyoona watu wenye toa zao mabasi haya. Sasa kwa upande wenu nyinyi, kama kweli mna mapato ya kutosha, haingii katika mifuko yenu, mnashindwa vipi kumiliki ndege zenu nyinyi? Utalii Zanzibar ilianza zamani. Halafu unaposema kwamba sisi tunanufaika na huu utalii kwamba dawa tunaenda tunapata hospitali, si kweli. Sisi tunachokielewa pale, ukienda wewe unapewa buku, unaenda kuonyeshwa duka. Mambo mengi sisi tunafanya wenyewe. Wewe kunufaika katika hayo unayoyasema wewe ni hao vigogo wenyewe ndio wenye asilimia 90 za kuishi vizuri. Kwa hiyo sisi kama tunanufaika, tunanufaika kidogo sana. Wenye kunufaika wanajulikana.